Tume inatakiwa baada ya kupokea pingamizi inatakiwa kumjulisha mwekewa pingamizi kwa maandishi kwamba bwana, umewekewa pingamizi. Na wakati tunatoka pale tulimuona mkurugenzi na karibu ofisi nzima wakitoka mbio kuelekea kama Chamwino Chamwino hivi inaelekea wametekeleza hilo sharti la sheria. Sasa baada ya kupelekewa taarifa ya maandishi ya pingamizi, sheria inasema tume inatakiwa kumpatia muda mwafaka wa kujitetea. Kwa hiyo mgombea John Pombe Magufuli na mgombea Profesa Lipumba wanatakiwa wapate muda mwafaka wa kujitetea. Na kwa mila na desturi za mapingamizi ya aina hii ambayo mimi mwenyewe nimeshiriki, pingamizi dhidi yetu mwaka 2005 walimwekea pingamizi marehemu mzee Jumbe, na mwaka 2010 walimwekea mgombea wetu Mama Komu, Mama Anna Komu. Kwa utaratibu nao ufahamu, mweka pingamizi na mwekewa pingamizi huwa wanakutana tume, ili mwekewa pingamizi ajitetee, na tume huwa ndio referee. Kwa hiyo nategemea kwamba tume itafuata utaratibu na utamaduni huu mzuri wa kuwakutanisha hao wagombanao ili haya mambo yazungumzwe kwa mujibu wa sheria za uchaguzi. Kwa nategemea nitakutana na wagombea Magufuli na Profesa Lipumba ili tuyazungumze. Nitashangaa sana kama watakimbia. Hakuna kuwakilishwa na wakili pale. Unakuja mwenyewe. Sawa sawa. Sasa.